Baba, familia ya Dennis, kwa niaba yangu, kwa niaba ya Deputy Governor na wananchi wote wa Taita Taveta, tunakuambia pole. Kifo kina uchungu, letu tu ni kumwomba Mungu akushikilie na akupatie uvumilivu. Mzee amevipiga vita vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, na sasa namuomba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akampatie taji lake kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, tumefika hapa kumpatia Dennis pole na pia kuja na wewe kukuhakikishia kama ulivyokuwa Taita wiki zilizopita, kama vile Wataita na Wataveta wamesimama na wewe, tunasimama na wewe mpaka mwisho. Hii Kenya si ya mtu mmoja. Hii Kenya ni yetu sisi sote. Unapozungumzia mambo ya BBI, na tunangoja kwa haraka sana, unazungumzia keki ya Wakenya ifikie Wakenya wote. Hilo ndilo tunataka. And devolution has worked. Ile pesa inakuja kidogo, BBI inasema pesa ziongezeke. Wananchi hawa, wananchi wa Kenya wapate maendeleo, sio pesa iende kwa mfuko ya mtu binafsi alafu kila siku ni kelele. Watu wa Kisii, watu wa Nyanza, kwa miaka mingi mmesimama na baba. Kiti kikakaribia karibu. Raundi hii hakiko karibu, kiko nyumbani. Je, mtamwachilia baba? Wangapi wanasema Kisii ni baba, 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 baba? Na tunamshukuru Rais Uhuru kwa kuketi na kukubaliana na baba kwamba a time comes where we must think of a country but not a region. Na ndio maana BBI, na ndio maana amani. Baba, cheza mpira, goli ishaingia, maliza hiyo maneno. Watu wa Kisii, you are very lucky. Nyinyi hata waziri mko naye, mmepewa Matiang'i. Sisi Taita Taveta hatuna waziri. Sasa nyinyi mnataka mwachilie Matiang'i? Hebu nione Kisii watu wanasema hawezi achilia Matiang'i. Baba, najua unazungumzia mambo ya BBI, unasema wewe bado hujaamua kama unasimama, sio wewe utaamua. Hebu wananchi nyorosheni mikono, baba lazima asimame 2022. Biblia inatuambia wawili watatu wanapomuomba Mungu, Mungu sikia maombi yao. Mungu umeona mikono hii, twamtaka baba awe rais wa Jamhuri ya Kenya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.